We're back also.
Yeah, tutaanza introduction kuanzia hapa then tutamalizia kwa hapa.
Nice.
Mambo, karibu.
Poa poa. Asante.
Kwa mtu anayekuangalia kwa mara ya kwanza angependa kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Vale Wele.
Valewele.
Yeah.
VV. Yes, double V is in the house.
Vale Wele.
Valewele. Valewele ni nani?
Mimi ni msanii wa kuimba.
Wa kuimba R&B.
Yeah, ni mwimbaji ya R&B.
Okay, karibu sana. Na hapa
Okay, mi naitwa Cosmo Manyota.
Cosmo Manyota.
Yep.
Karibu tena, ulishakuja before nakumbuka.
Yes, yeah, yep.
Yes, lakini nakumbuka mara mwisho ulivyokuja alikuwa amevaa lile koti lako lile lenye nyota, ukasema kwamba utakuwa unalitoa na nyota, na nyimbo yako pia ilikuwa inahusu masuala ya nyota nyota.
Okay.
Imekuwaje?
Unajua ni katika kublandi tu mikato nini unakuwa unatoka nayo.
Tumenunua koti jipya. Hivi kumbe kurudia nguo ni kujibrand?
Lakini
Saidi wale. Kurudia nguo yenye nyota nyota ni kujibrand. Kwa sasa hivi umebadilisha brand yako.
okay. Kama msanii natakiwa kubadilika mara kwa mara, yeah, ili nisizoeleke.
Yeah. Kwa sasa hivi umesahau branding tena. Au?
Itakapotokea tena tukablandi mavazi mengine fresh.
Hivi unaelewa maana kujibrand?
Naam.
Unaelewa maana kujibrand? Au unadhani kuvaa nguo ndo kujibrand?
Kujiblandi inamaanisha maisha mazima ya msanii, lakini ikiendana na mavazi na lifestyle pia.
Sasa nimependa umeweka rangi nini yani?
Okay.
Ni management inakusimamia inabadilisha muonekano wako ama kuna mtu anatu inspire somewhere?
Of course mi na madesigner wangu kitaa hivi wanapenda harakati nafanya.
Wewe, usiniambie.
Yep.
Designer kabisa, designer ama stylist?
Ni madesigner kwa sababu wanadili na hizi issue.
Insh. Sawa sawa.
Ni nini ambacho kinamfanya msanii awe msanii mzuri?
Ni kwanza kuna vitu vitatu ambavyo msanii anatakiwa awe navyo. Cha kwanza discipline, kipaji. Nikizungumzia kipaji namaanisha na uwezo pia. Uwezo wake. Alafu vile vile ni connection baina ya yeye na mashabiki, baina ya yeye na management yake.
Hivi kuna wasanii wakubwa tunawafahamu hawana discipline.
Yeah.
Kina Future, kina Shmurda walishafungwa gerezani kwa kuvunja sheria, ni wakorofi. Kwa hiyo masuala ya nidhamu hayapo, lakini wanatengeneza pesa nyingi sana na ni wanafahamika kila siku. So inakuwaje sasa hapo yani? Nidhamu inakuwa ina play part wapi?
Asi, kwa mimi ninavyoona, yani mimi ninavyoona kama mimi naona discipline ni kitu ambacho muhimu sana kwangu.
Kweli?
Yeah, kwa sababu vile vile kuna some stuff ambazo zikitokea kwa msanii zinamshusha CV.
Kwa hiyo wasanii wanaotumia kiki wao unawaambiaje yani? Ni waoga, ni nini?
Waachane nayo. Yaani sio muziki kifupi. Ni kitu ambacho yani kifupi mimi sipendelei yani. Sikioni kama kinaleta nani uzuri.
Wanasemaga kabla hujaanza kufanya kitu lazima uwe na plan. Natumaini pia utakuwa na plan. Ni plan ipi ambayo unayo kwenye industry sasa hivi ili kuweza kutackle down muziki vizuri?
Mimi nachoangalia sana sana ni nani? Ni mimi mwenyewe na kazi yangu.
Hiyo ndo plan ambayo unayo.
Hiyo ndo plan ambayo na ni mimi mwenyewe na kazi yangu ambayo nafanya.
Kivipi yani? I didn't get that bro. I didn't get that bro.
Mwenyewe sielewi hiyo plan.
Unajua kuna vitu vingine niseme kwamba ni Mungu au ni nini, lakini nachokitaka ni kikubwa zaidi. Si umenielewa? Nachokihitaji ni kikubwa, siwezi nikakiongelea kwa sababu kiko ndani ya moyo wangu.
Kwa maelezo hayo bro, hauna plan yoyote.
Anaingia studio anarekodi, akirekodi anataka ngoma iende.
Anajiangalia mwenyewe. It's okay.
Nice. Oi, izani kama ni time ya kufungua safe letu pia tuweze kudondoka na mchongo ambao tunao mezani ili kuendelea kupiga story zaidi right now.
Welcome back in the building. Na nitakwambia jinsi ya kuepuka ama kupunguza ama kuachana na masuala ya addiction. Addiction kwamba unakuwa addicted, unapenda kufanya kitu fulani, unaki overdo kabisa, afu inakuwa ni kama ni sehemu ya maisha yako kwamba you cannot live without doing that something. Addiction ziko nyingi sana, kuna addiction za madawa ya kulevya, kuna addiction hata pia za kuwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So cha kwanza lazima ukubali kwamba kweli una addiction. Reject. Ooh, man, it's a beautiful month. Hallelujah. So rejection ni kitu kimoja ambacho watu wengi wenye addiction wanakuwa nacho. Sawa. So lazima ukubali kwamba yes, I think I'm addicted kukaa na simu yangu masaa yote. I think I'm addicted kwenye kitu fulani. So kubali ni kitu cha kwanza, alafu cha pili tafuta msaada. Kuna watu ambao wanaweza kusaidia kisaikolojia, kuna watu ambao wanaweza kusaidia kwamba wanaweza kusaidia kuondokana na hicho kitu ambacho unakuwa addicted nacho. Kama let's say ni madawa ya kulevya, kuna watu ambao unajua uki hang out now Wako yani very strict kwamba yani ni hakuna sigara, hakuna pombe, hakuna nini, ni wako very strict. So jaribu kutafuta msaada kwa watu ambao unajua kabisa watakusaidia, watakupush na sio watakufanya urudi nyuma. Kingine kwamba anza kupunguza. Good thing ni kwamba hakuna mtu anaweza kuacha addiction pap siku moja, hapana. Hata ukipelekwa rehab unakuwa unapunguzwa kidogo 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 to a point unakuja kuacha. So ukiacha pap, tunaelewa kabisa kwamba ile ni tatizo. Akija kurudi anaweza karudi times 2 au vitu kama hivyo. So anza kwa kupunguza kidogo kidogo to a point utakuja kuacha. Kingine kwamba jiwekee mbali na watu ambao wanaweza kukupa ushawishi na vitu kama hivyo. So unajua kuna wale friends ambao you know they are going to shawishi you to go back to what you used to be. So kama mbali na vishawishi, mwambie the devil, not today honey, not today. After mwisho, kuwa mwaminifu. Unaweza kuwa unajiweka vizuri kwa mbele ya watu ambao umewaahidi kwamba hautumii madawa ya kulevya ama hautafanya addiction fulani, hautakuwa nayo tena, lakini in real sense ukienda nyuma ya pazia unakuwa unavifanya kisirisiri. So jaribu kuwa mwaminifu wewe mwenyewe kwa ajili yako mwenyewe. So let's try to punguza our addictions and be more faithful and be more sober and be more grateful.
True that. Design kama hilo ndo dongo letu la leo right now.
Yeah.
So tunaenda, I mean sorry, mchongo wetu, right?
Don't have to.
So tunafunga safe, alafu baada ya kufunga safe, short break, we'll be right back.
Oh, Januari, eh?
Naam, unachotakiwa kufanya wewe ni simple tu. Nyota 149 nyota 01 reli, au sio? Unajiunga na kifurushi chako cha Pindua Pindua, then una enjoy zile fursa zote za kupindua pesa zako kuzifanya ziwe units. Na inamaanisha kwamba kama ni kupiga Vodacom kwenda Vodacom basi ni unit moja kwa dakika moja. Au kama ni kupiga mitandao mingine yote basi ni dakika yako moja kwa unit zako tano tu. Yes, alafu MB moja ni sawa sawa na unit moja kwa wale wanangu wote wanaotumia internet na vitu kama hivyo. Lakini WhatsApp ni bure, Facebook ni bure na text za kawaida pia ni bure, right?
Tatu Mzuka anakuambia fanya kubadilisha maisha yako this time kupitia namba zako tatu za bahati. Kubet ni very rahisi sana. Ingia kwenye mamala wako, then nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Baada ya hapo utaingiza namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV, then after that utaingiza kiwango chako cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Uamuzi ni wa kwako. Utashinda kila baada ya lisali moja kuna message itaingia kwamba oya umeshinda, ama jaribu tena, ama umeingia kwenye jackpot kubwa ambayo unaweza kujishindia pesa nyingi sana kila siku ya Jumapili. So fanya kubet zaidi ili uingie kwenye jackpot, na pia bet zaidi ili ujishindie kila baada ya lisali moja. You can be a millionaire. It's very simple.
Naam, ni nini ambacho tumeimba kwenye ngoma yetu?
Kitu tunaimba ni wivu, wivu wa mapenzi, si unajua? Yep.
Umefanya kwa nani video na audio?
Video nimefanya na director Eddie.
Okay.
Yep, audio nimefanya na Mason Selector.
Vipi, unahisi ni ngoma ambayo inaweza ikatuweka vizuri kwa mwaka 2018?
Yeah, ni ujio mpya ambao naona kiwango pia kinaongezeka katika muziki wangu.
Press play yo.
Baby, oh, oh, oh. Baby, eh, eh, eh. Baby, oh, oh, oh.
Listen, selector.
Naogopa penzi lako lilivyotamu, wasije wengine wakakuteka. Naogopa vile kwako mimi nimekufa.
Usijali, umenipata, wezidisha tumalavetave nikole kwako minikolezwe, ilalimbwata si dawa ya penzi. Wezidisha tumalavetave nikole kwako minikolezwe, ilalimbwata si dawa ya penzi.
Kula kwa vidogodogo.
Umemsikia nani?
Kama flavor za Manson hivi. Manson Selector.
Ngoma
Mbona video kama ina giza sana?
giza tu.
Video of course ndo jinsi ilivyofanyika kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa.
Kwamba ulilizika baada ya kupewa kazi.
Yep.
Unajua msanii kama msanii, kutokana na maisha yetu tunayoishi sisi, tuna wakati mwingine tunajisimamia sisi wenyewe.
Yaani jua la Mungu unasema maisha yanayoishi. Mwanga si ni jua la Mungu jamani?
Yani sasa hiyo ni kazi ya director, sio kazi yangu mimi.
Huwezi kujua mwanga, huwezi kujua kama jua limewaka au limezima. Director anaweza akakuangalia kwamba unajua wewe ni msanii, sasa hivi jua limewaka.
Yep.
Hujui kama jua limewaka?
Lakini sikio kilichotokea ni kwamba kulikuwa na mawingu, yalitokea mawingu, kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni sababu.
Ngoma inaitwa Tea. Nimezungumzia ni mwanamke wa gharama, naenda kumuuza kwa watu wenye pesa. Yeah.
Okay, press play.
Okay.
Mambo ya kungoja siwezi tena, teo nimaliza kwenye noti. Kila siku najiuliza mapenzi ni kitu gani, mbona kwako siyapati? Kukudumia halinonipasa, maana urembo wako ni kioo. Tajalia machozi ya damu pale utapotoka nao, thamani yako mpaka najidai kukuhifadhi hadi najikopa najidai, lugha ya kwetu nai pesa kwako ikai tea na mtea na mtea na tea na muuza, ni bora nitembee kwa miguu haitonidhuru.
Naam, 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 welcome back in the building, CHEMBA. Baada ya kuichekitea pia right now kupitia EastAfricaTV, tinga nambari moja kwa vijana. Hope you guys are enjoying the show as much as we are. Na Chemba topic yetu leo iko very simple. Nasema hivi.
Well, ukiambiwa ufananishe huu mwezi na chakula, utafananisha huu mwezi na chakula gani na sababu zako zitakuwa ni zipi? Hapa kwako. Huu mwezi unaufananisha na chakula gani?
Mimi sipendi ugali.
Upende.
Yani nikizungumzia swala la ugali kwangu inakuwa shida sana.
Yeah.
Mimi napenda sana, yani mwezi huu ni sawa sana ugali.
Ugali na mboga gani?
Maharage, kwa kuwa maharage analeta sana kiungulia na mwezi umeleta kiungulia kibaya mno.
That's a good one. But that's a good one. Kwa ugali marage. Sawa, hapa.
Yes, mwezi huu naona kama miogo hivi yani.
Miogo ipi? Ya kuchemsha kukaanga.
Miogo ya kuchemsha.
Na nini?
Yenyewe tu mikavu.
Mikavu mikavu.
Yeah.
Ah. Da, huu mwezi kwako. Tiwa.
True that, true that, true that. You ladies first, hey.
Mimi kwangu huu mwezi ni mayai. Kwa sababu nina allergy na mayai. Kwa hiyo mwezi nina allergy na Januari, so ni kama mayai kwangu.
Okay.
Kwako?
Chipsi, mayai hivi na mishikaki kama minne hivi. Yani ya bukubuku ambayo imeshiba yani, kwa sababu mwezi huu mimi kwangu haujambaki hivyo yani, umekuwa fresh.
Mishikaki ile 500 500. Chipsi za mkopo, chipsi za kulipia.
Yani chips zegi kabisa la kulipia la maana.
Chipsi vumbi, chipsi vumbi, chipsi zile za kizungu.
Yani unalijua zege. Yani chakula fulani amazing. Niseme hivyo labda.
Ndio, kuna chipsi vumbi pia.
Yani zege la maana. Yani popote utakapoenda, unajua kila mtu ana chips lake anapolila ambayo linamvutia, si unajua? Sasa mimi la kwangu lile zege la maana, mishikaki yangu minne nini?
Sawa, ndio.
Mimi na soda baridi, yani mwezi wenu kwangu flengwa.
Fish.
Oh, okay.
Umetisha.
So, tukiwa tunamalizia tu, unaambia nini mafans wameona ngoma yako kwa mara ya kwanza na wanawezaje kukupata kwenye mitandao ya kijamii?
True that, true that, true that.
Mimi natumia Instagram, natumia Valewele, Valewele TZ, Facebook Valewele TZ, Twitter Valewele TZ.
Okay.
Na vile vile wasisahau kwenda YouTube.
Yeah.
Yeah, wakajaribu kucheck some stuff ambazo nazifanya zingine zipo mule, nimezi upload. Unaweza ukaandika Valewele au ni follow kwenye Instagram and then bio yangu iko pale juu. Naingia moja kwa moja.
Hapa
Mi natumia Cosmo Manyota.
Cosmo Manyota
Yapo ukiingia Instagram, Facebook, YouTube pia napatikana kwa jina hilo. Yep.
anapatikana pia Facebook, fanya kumfollow na friend request kwenye Facebook.
Yep.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama, guys.
Yep.
And honestly speaking, Naenda likizo kuanzia kesho. Actually, I've been going likizo kuanzia last week, but I came here officially to say goodbye to you guys. So tutakutana na nyie after muda fulani hivi, siku kadhaa hivi. So nitakuwa naenda kusalimia watu wangu Arusha, Nairobi, might go to South Africa. So I love you guys. Please stay tuned with TY, be good. Msiache kuangalia show and still of course follow me on my Instagram to know where I'll be going, all the good cocktails I'll be drinking all day, all day, you know what I'm saying? So I'll miss you guys though anyway. So goodbye. Goodbye. January yangu inaanza vizuri, like I have to take a vacation. January ilikuwa ni ndefu sana and my year has been too long and I need the break.
Nice. Oi, nadhani kama si bata letu ndio linaanza bana. Yaani show fulani la kiuniuni la kibabe nini ndio linakuwa linaanzia hapa. Sisi tunamaliza pini kesho nitakuwa na mnyamwezi wenu si mwingine bali your boy TY360 alongside.
No, alongside no more.
Bye bye. See you guys tomorrow, man. We go up a party.
Hey.
Ekte kjærlighet, taratibu umeniingia na furaha umenikamilishia. Taratibu umeniingia, tabasamu umenirejeshea.
Ni wako, ni wako, ni wako, mimi ni wako, ni wako, ni wako. Eh. Msinange doroshobo sijwawambye sokosoko za nini?
Umenipa sababu kila jawabu la kuishi nami bila tabu. Wendo mabuba